Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako wewe ambaye unafuatilia channel ya kwangu. Nina hakika kwamba kila siku unapata kitu cha kukusaidia na kukupa hatua katika maisha yako. Kama ambavyo nimesema katika programu zangu nyingine, nimesema ninashughulika na mambo makubwa matatu: imani, uongozi na mambo ya jamii. Mambo matatu. Naposema imani, namaanisha mambo yanayohusiana na Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo mkazo mkubwa ni katika Biblia. Na kwa hiyo nataka ufahamu hivyo. Na katika mambo ya uongozi, nazungumza mambo ya uongozi katika kona zote za uongozi. Nimegundua kitu kimoja kwamba hakuna kitu kinaweza kufanikiwa mpaka uongozi umekaa vizuri. Iwe ni katika msikiti, iwe ni kwenye kanisa, iwe ni kwenye familia, iwe ni katika mtaa, iwe ni katika kata, katika wilaya, katika mkoa, katika wizara, katika taifa. Uongozi ukikaa vizuri, kila kitu kinakwenda. Na hii ni kanuni ambayo Mungu aliitoa. Ndio maana hata katika Biblia tunafundishwa kwamba Mungu wa Wakristo ni mmoja, ila amejifunua katika nafsi tatu: Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Na katika hao watatu, kiongozi ni Baba, ndiye anayetoa maelekezo. Nitafundisha katika somo ambalo linaendelea la Yesu ni Mungu. Kabla sijaendelea, nisome kile kitabu cha Zaburi sura ya 41 ule mstari wa kwanza pengine na wa pili pale na kushuka chini kama itampendeza Bwana. Zaburi ya 41 nasoma mstari wa kwanza na mstari wa pili na pengine labda wa tatu, nitaona. Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Kuna siri ya ajabu sana katika kupata wokovu wa Mungu. Yaani ukitaka Mungu akutetee, ukitaka Mungu akupiganie, lazima ujifunze kuwakumbuka walio wanyonge. Kuna sehemu naelekea, twende polepole. Anasema Bwana atamlinda na kumuhifadhi hai. Kukuhifadhi hai maana yake ni kwamba kama wewe ni mtu unayekumbuka wanyonge na ndio maisha yako, hata wakati inapofika wabaya wako wanapanga kuutoa uhai wako, Mungu anasema hapa kwamba kwa sababu ya wale wanyonge uliowakumbuka, Mungu atahifadhi uhai wako. Ninajua ninachozungumza. Anasema Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi. Atafanikiwa katika nchi. Nchi si lazima iwe Kenya, Uganda, Tanzania. Nchi maana yake ni dunia nzima. Yaani kokote ambako utakwenda, mkono wa Mungu utakuwa juu yako. Anasema hapa Bwana atamtegemeza alipo, anasema Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa wa kitandani, katika ugonjwa wake umemtandikia. Kwa hiyo Mungu anaweka ahadi kubwa sana hapa. Lakini ule mstari wa pili pale chini nimeruka pale, ndio nataka niusisitize. Anasema naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali wamtakiayo adui zake. Lugha hii maana yake ni kwamba kama unawakumbuka wanyonge, basi Mungu hatakuweka katika hali ambayo maadui zako wanataka wewe ikupate. Umesikia lugha hiyo? Unajua hii dunia ni ajabu sana. Kama huna maadui, basi nataka nikwambie wanakuja. Unavyozidi kupiga hatua katika maeneo mbalimbali ya maisha yako, elewa kitu kimoja kwamba maadui lazima wainuke. Ndio maana Yesu Kristo mwenyewe anatufundisha, anasema wapendeni maadui zenu. Wapendeni maadui zenu, alafu anasema waombeeni wanaowaudhi. Maadui katika dunia hii huna jinsi ya kuwaepuka. Haijalishi umefanya zuri kiasi gani kwa wanadamu. Katika wale ambao unawafanyia mazuri, unawafanyia mema, watainuka wengine kinyume na wewe. Na bahati mbaya ni kwamba kuna wengine ambao watainuka ambao wala huwezi ukawatarajia. Hata ukiambiwa wakati mwingine akili yako inaweza kukataa. Kwa sababu wamevaa sura kama vile ni watu walio upande wako wewe. Lakini kuna wakati ambapo unapokuwa umegeuka, umewapa mgongo, wanakung'ong'a, wanakuzomea, wanakusema vibaya, wanakutukana, wanakusengenya, wanakufitinisha na watu wengine.
Na hii yote ni kwa sababu ya neema ile ambayo Mungu amekupatia. Kwa hiyo nasema kwamba katika hii dunia usidhanie unaweza kuwa mzuri kwa watu wote na watu wote wakakupenda. Haiwezekani. Katika wale ambao unaweza hata ukawasaidia, kuna siku watainuka kinyume na wewe. Hakuna kitu kibaya na kinachouma sana kama mtu wa karibu uliyemsaidia, halafu baadaye unasikia amegeuka, amekuwa adui yako. Hayo ni ya kuyatarajia. Tarajia ya kwamba kuna watu ambao umewasaidia, umewatia nguvu katika njia moja au nyingine, lakini kesho, kesho kutwa wanaweza wakainuka hao hao na kuwa adui zako. Sasa Mungu anasemaje? Anasema wapende maadui zako. Kwa sababu kile ambacho kinatokea ni kwamba siku zote marafiki watakupa tu company, unaelewa, lakini maadui, unaelewa, maadui wanakupa taji, wanakupa crown. Narudia statement hiyo kabla sijaifafanua vizuri. Marafiki zako hawa watakupa company tu, lakini katika mambo ya Mungu maadui ndio wanakupa crown, wanakupa taji. Mtu kama vile Daudi alikuwa na company za watu wengi, mpaka ndugu zake, company ya kutosha. Lakini mpaka siku alipokutana na adui yake anaitwa Goliati, ndipo pale ambapo aliingia katika nafasi ya tofauti, kwa sababu Sauli alitoa maagizo na akasema, mtu yeyote ambaye atamuua Goliath, number 1, nitamuoza binti yangu. Number 2, atasamehewa madeni yake yote na madeni ya ndugu zake. Daudi alipomuua Goliath, aliozwa binti ya mfalme na akasamehewa madeni. Inawezekana alikuwa na madeni ya CRDB, madeni pengine zamani kule, madeni ya Pride au NMB, madeni pengine ya ndugu jamaa marafiki, madeni pengine wa huku na kule. Lakini Mungu akasema, Sauli akasema atakayemuua huyo, haijalishi anadaiwa na nani, hata kama ni benki kuu, atasamehewa madeni yake. Na baada ya kumuua Goliath, alipokutana na adui yake akapata taji. Glory, glory, glory. Nazungumza kitu gani? Mungu anaposema wapende maadui zake, maadui zako, hana sababu ya kutoa maelezo. Anakutarajia wewe uweze kutii kile ambacho Mungu amesema. Kwa sababu kama kila kitu Mungu akisema alafu inabidi atoe maelezo, hatuwezi kuwa na Biblia, Biblia tusingeweza kuibeba namna hii. Biblia tusingeweza kuibeba. Lakini Mungu anasema nanyi mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Anaposema wapende maadui zako, anakuangalia, anakusubiria ili uweze kufanya alichosema, upate matokeo ambayo yeye anayo katika moyo wake. Nazungumza kitu gani hapo? Nimekazia hapo, nimeenda sana hapo. Lakini nimalizie katika hiyo kona ya kwamba hata Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa na ndugu zake, alipokuwa na watu makutano na kadhalika, hakuna kitu kilitokea, walimpa company tu. Lakini siku amekutana na Ibilisi na akamshinda Ibilisi, Mungu Baba alimkirimia jina lile lipitalo majina yote, na kwa jina la Yesu Kristo kila goti linapigwa na kila ulimi lazima ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Penda maadui zako. Unao wangapi? Unao wangapi? Ndio, unao wangapi? Narudi katika pointi. Unapowaangalia wanyonge, unapowajali wanyonge. Sasa nije katika pointi ambayo nakwenda kumalizia. Wakati mwingine lugha zingine za dunia hii inakuwa ni ngumu kuzielewa. Ushawahi kusikia watu wanakuambia, mtumishi wa Mungu bwana, mambo ya siasa achana nayo. Ushawahi kusikia hiyo habari? Lakini hawawezi wakakwambia hayo mambo ya siasa ni yapi. Taifa la Marekani limekuwa katika uhuru wake zaidi ya miaka 240. Lakini mpaka hivi ninavyozungumza hawajawahi kukaa na hawajawahi kuweza kusema kwamba haya mambo haya ni ya kisiasa na haya mambo ni ya kidini. Taifa la Marekani. Nchi yetu hii sasa inakwenda miaka 60 ya uhuru. Lakini hakuna siku moja utakuja kuambiwa Au hakuna sehemu yote ambayo utakwenda utakuta wamesema kwamba haya mambo ni ya kisiasa na haya mambo ni ya kidini. Hakuna. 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 Lakini ukienda kuomba kibali kule polisi, watakwambia mahubiri yenu yasihusike na mambo ya kisiasa. Sasa waulize ya kisiasa ni yapi? Hawana majibu. Mimi nasema hivi kwa mstari ambao nimesoma, kama kuwahudumia wanyonge ni jambo la kisiasa, kama kukataa dhuluma ni jambo la kisiasa, kama kupinga masuala yote ya ufisadi, masuala yote ya mauaji, masuala yote ya ugaidi, masuala yote ya dhambi, kama kukataa mambo yote ambayo sio haki ni mambo ya kisiasa, kama kuhubiri upendo katika nchi, kama kuzungumza masuala yanayohusiana na mshikamano katika taifa ili watu wakae pamoja na wakupendana, kama hayo ni mambo ya kisiasa, kama kuambia watu kulipa kodi, ya kwamba lazima kila Mtanzania alipe kodi ni jambo la kisiasa, then siasa itakuwa imeanzia katika neno la Mungu. Siasa itakuwa imeanzia katika neno la Mungu. Kama kuambia Watanzania ya kwamba maneno ya uchochezi hayafai ni siasa, kama kuambia Watanzania waishi kwa umoja na kupendana ni siasa, basi siasa itakuwa imeanzia katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Ndiko siasa itakuwa imeanzia. Naomba usikie vizuri. Kama kuzungumza masuala ya amani, utulivu ni siasa, then siasa imeanzia kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu hiyo, mashehe wote, maaskofu wote, mapadri na wachungaji na viongozi wote wa dini mbalimbali ni wanasiasa kwenye karne ya 21. Kwa sababu gani? Ndicho ninachozungumza. Na kwa hiyo mtu akikwambia kwamba usijihusishe na mambo ya siasa, then lazima akupe maelezo ya kutosha. Je, tuache kutetea wanyonge? Maana kama wanasiasa wanatetea wanyonge, na maandiko yamezungumza mwanzoni, nimesoma hapo kuhusu wanyonge, then wanasiasa wameingilia mambo ya dini. Kama wanasiasa wanazungumza upendo, then wanasiasa wameingilia mambo ya dini, wanatakiwa waache. Kama siasa inazungumza habari ya mshikamano, kuvumiliana, then wanasiasa wameingilia mambo ya dini, wanatakiwa waache. Watafute mambo yao ya siasa, kwa sababu maswala ya kuangalia wanyonge ni Mungu aliyezungumza. Na kama wanasiasa wanajitambulisha ya kwamba wao ni wa kuangalia wanyonge, basi wanaiga mambo ya dini, kwa sababu mambo ya dini, vitabu vya Mwenyezi Mungu vilianza kuwepo kabla ya katiba yoyote katika dunia. Nazungumza kitu gani? Ifike wakati tuweke vizuri mambo. Unaposema kwamba usiingilie mambo ya siasa, unamaanisha kitu gani? Yaani tukiona maovu tunyamaze? Yaani kwa mfano tukiona watu wanauawa tunyamaze, tuseme kwamba hiyo ni sawa tu, ndio hivyo eti eh? Wakati Mungu anasema usiue, si ndio manake? Mungu anasema kwamba lipa kodi, eh? Anayestahili heshima heshima, anayestahili kodi kodi. Tunaambiwa katika neno la Mungu. Soma kitabu cha Warumi sura 13. Tunaambiwa watu, Biblia inasema walipa kodi, lipa kodi. Kwa hiyo ninaposema kwamba watu walipe kodi, nimeongea siasa, nimeongea kitu gani? Ni wakati gani nimeongea siasa? Eh? Panapotokea machafuko, tukasema machafuko hayafai kutokea katika nchi, ni siasa? Ni siasa? Nimesema ifike wakati, najua hawataweza kwa sababu hata Marekani wameshindwa, miaka 240 ya uhuru wameshindwa kusema kwamba haya ni mambo ya kisiasa na haya ni mambo ya kidini. Ndugu zangu, tufunguke macho. Naitwa Bishop Mpemba, Mzee Fumbua Macho. Kama unabarikiwa, nipe salamu basi. Pepele yangu inasema fumbua macho leo @gmail.com. Barikiwa.